Ni siku chache mara baada ya kutokea kwa tukio la mauaji, na kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma Martin Otieno amefika hapa katika mtaa wa Chang'ombe kata ya Ihumwa kuweza kuzungumza na wananchi. Kubwa zaidi ni ushirikiano na utoaji wa taarifa.
Sana kwa sababu nyumba hii, nyumba hii, nyumba ya Otieno, hii nyumba ya Magirigiri, hii nyumba hivyo. Tunafahamiana vizuri sana. Na mhalifu, hakuna sehemu nyingine ambayo mhalifu anatoka zaidi ya kutoka kwetu sisi wenyewe, kwenye nyumba zetu hizi. Kwa hiyo ni vizuri kama mtu anatiliwa mashaka, itolewe taarifa ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa kwa wale ambao tutakuwa tunawahisi kwa njia moja au nyingine kwamba nyendo zao sio nzuri. Mwananchi mmoja alizungumza kuhusiana kwamba ujenzi wa kituo cha polisi. Nafikiri kuna eneo hapa tayari, kuna eneo ambalo limetengwa kwa ajili ya kituo cha polisi. Ndio.
Tumeshaanza ujenzi afande.
Na tayari maandalizi yameanza pale. Mimi niwaombe wananchi wa kata ya Ihumwa, kwa nguvu zetu tujitolee kwa kiwango fulani. Pale ambapo tutafikia, mimi nitafika ujumbe ili kusudi serikali nayo sasa iweze kuchangia. Lakini lazima tuonyeshe nia, kwa sababu serikali haiwezi kafanya kila kitu. Mambo mengine inabidi tuisaidie serikali, ili pale nguvu zetu zitakapokuwa zimefikia, basi na serikali iweze kuchukua jukumu hilo ya kumaliza. Kwa hiyo mimi niwaombe tushirikiane, tuhamasishane ili eneo letu hili liweze kuwa na kituo. Polisi jamii wetu mara nyingi huwa tunawafundisha, na sio kwamba kila mtu anaweza akawa polisi jamii. Hawa vijana huwa tunawachagua, tunawatumia wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa vijiji, wanawafahamu hawa vijana. Na vijana wetu wale ambao ni wakorofi nao wanafahamika, ambao hawastahili kuwa katika maeneo yao ya kusaidiana kiulinzi, tunalifahamu hilo. Kwa hiyo ni vizuri tunapofanya huu mchakato wa kutafuta wale ambao tunaweza tukasaidiana kwenye masuala ya ulinzi na usalama, wenye viti wa kijiji, wenye viti wa kata, tusaidiane kuchagua vijana ambao tunafahamu kwamba ni waadilifu, ambao wanaweza kutusaidia kwenye masuala ya ulinzi na usalama. Maeneo mengine ambayo ni makorofi katika eneo letu hili tunayafahamu. Mimi nadhani si vibaya kama tutapiga kura za siri kwa wale ambao tunaona kwamba tuna mashaka nao au tuna wasiwasi nao. Kwa sababu si vizuri sana mtu ainuke aanze kusema kwamba yule pale, yule pale, yule pale. Tunakubaliana hiyo? Tuje tupige kura za siri. Tupige kura za siri wale vijana ambao tunakuwa tuna mashaka nao, nyumba ambazo tunaziona kwamba hazieleweki, kusudi mtupatie tuweze kufuatilia. Nafikiri hiyo itakuwa ni njia nzuri na hatua nzuri ili tuweze kuhakikisha kwamba tunayafikia maeneo yote bila mtu kutambulika. Lakini mimi niwape matumaini, taarifa zote ambazo mnatupa kwetu sisi itakuwa ni siri. Ukija kwangu, ukija kwa mkuu wa upelelezi wa mkoa, ukija ukinipa taarifa, niwahakikishie kwamba itakuwa ni taarifa ya siri, na hatutakaa tutaje kwamba taarifa hii nimepewa na fulani, taarifa hii nimepewa na fulani. Hiyo ni watoe mashaka. Sawa jamani? Kwa hiyo tupeane taarifa tuweze kuzifanyia kazi, na taarifa hizo zitakuwa ni siri, na hatutakaa tumtaje mtu kwamba taarifa hiyo imetolewa na fulani. Kwanza unakuwa unahatarisha maisha ya mtu mwingine. Kuna mwananchi mwingine hapa alikuwa anazungumza, kuna baa zingine zinaendeshwa mpaka muda ambao sio rafiki. Mimi niseme tu kwamba hakuna sheria ambayo inasema baa ziendeshwe mpaka saa 8, saa 9.
Utaratibu upo, unafahamika. Ikifika saa 6 inafika saa 5:30, kiutaratibu baa zote zinatakiwa ziwe zimefungwa. Siku za kawaida ni kuanzia mida hii inaenda mpaka saa 5, lakini siku ambazo ni za weekend huwa inaenda mpaka saa 6 ni mwisho. Huo ndio utaratibu ulivyo. Kwa hiyo kwa taarifa hii ni waahidi tu kwamba zile baa ambazo zinakuwa zinaendeshwa mpaka muda ambao unakuwa sio rafiki, tutafanya msako na tutachukua hatua kwa zile baa ambazo zinakuwa zinachelewa kufungwa. Tunaelewana jamani? Tutachukua hatua. Kwa hiyo katika utoaji wa taarifa niwaombe tu wananchi tusiogope kutoa taarifa, tutoe taarifa, na taarifa mtakazotupa niseme tu kwamba zitakuwa ni za siri. Lakini mwisho kabisa niwaombe viongozi wa kidini, tunapozungumza na waumini wetu tufanye doria za kiroho, watu wajue kwamba watu wasio wanafanya yale vitendo ambavyo ni vya kiovu. Kwa hiyo niwaombe viongozi wa kidini mtusaidie kufanya doria za kiroho pale mnapokuwa madhabahuni. Kwa haya machache mimi nawashukuru. Kama kuna mengine ambao kuna mtu ambaye anataka kuzungumza anaona kwamba kama hatazungumza atoe dukuduku lake, basi nitoe nafasi hii ya mwisho ili basi tuweze kuahirisha hichi kikao.
Kwa hiyo hivi vitu ndivyo vinasababisha mtu anakila, ukisha kula kile kitu kinakutuma ufanye. Mwingine kinampa kazi nguvu nyingi kwenda kulima, mwingine kitamtuma kwenda kumbaka mama yake, mwingine kitamtuma ambake mdogo wake. Sasa haya mambo kwenye mitaa yetu hii, huko CDA huko ambako mwalimu amegusia, haya mambo yametawala, yamekuwepo. Na hiki ni kishawishi kingi kwa vijana. Mimi wakati ule naingia jeshi, wanasema usipovuta bangi huwezi kufanya kazi ya jeshi. Lakini ninaamini kwenye kazi ya jeshi, jeshi lolote, ukikutwa una bangi wewe kazi huna tena, unafungwa na kifungo. Sasa haya mambo hawa vijana nao wanafikia hatua wanadanganyana kwamba usipofanya hivi basi huwezi kuendesha labda bodaboda yako vizuri, wala huwezi kupata pesa vizuri. Sasa hii nayo wanadanganyana huko kwenye vijiwe, hatimaye hawa watu wanakuwa na harakati hizo za kuanza kuweka huko huko vijiwe, mpaka mwalimu amegundua kwamba huko ndo kama kwenye sehemu ya chimbo. Kwa hiyo mimi niombe kwamba kwenye kipengele hicho ndicho kiangaliwe kwamba dawa yake itapatikanaje. Nitoke hapo niende kwenye upande wa bodaboda. Ninaomba uijio huu wa kusababisha haya mambo yanatokea ya maafa kupatikana, si kwamba akina mama tu, hata akina baba nao tunakufa jamani. Isipokuwa inategemea na wakati huo umekutana na nani. Huyo mtu anayefanya mauaji amekutana na nani. Swala kubwa hapa, wafanyabiashara wengi ni wakina mama, ndio maana unaona jahazi kubwa linaelekea kwa kina mama. Na hao wakina mama kwa sababu hali imekuwa ni ngumu, pesa haipatikani, wengi mheshimiwa hapo wanaondoka saa 7, anatoa gunia lake kule CDA huko, anatembea kichwani, analipitisha pale linavuja maji mpaka kufika hapo barabarani lije libebwe, apakiwe kwenye gari saa 8 afikishe mjini. Bila hivyo biashara na pesa hapati. Sasa hilo tulione kwamba tunaweza tukasaidiaje nalo. Kwa maana hiyo ni kwamba sasa bodaboda, mimi nilikuwa ninaomba kwamba uijio wa Ihumwa umekuwa ni watu, ukiangalia bodaboda wanatoka wapi? Mnase, wanatoka Kikombo, wanatoka Mapinduzi, wako hapa. Mimi niombe kwamba tusiwazuie kufanya kazi, wafanye kazi vizuri. Bodaboda kama kawaida wanaturahisishia usafiri, lakini niombe wapeleke usajili kwa mtendaji wa mtaa. Usajili kwa mtendaji wa mtaa, wale watu waandikishe maeneo wanayofanyia kijiwe. Kama ni kijiwe A, kimeandikwa jina pale. Kama kijiwe kwa Magiri, kimeandikwa kijiwe kwa Magiri, majina yao yameorodheshwa pale yapo. Hawa tukiwatumia boda hawa ni rahisi hata kuwapata hawa wahalifu, kwa sababu wao muda mwingi wanazunguka mpaka saa 9 usiku.
Ukitoa taarifa kwamba tayari tena wewe mwenyewe unakuwa tena ndio msemaji mkubwa kwamba bwana, mimi nimepeleka taarifa sehemu fulani na hili litafanyiwa kazi. Nashukuru kwamba hapo mkuu aligusia kwamba wasemaji tena wakuu tunakuwa ni sisi wenyewe. Mimi sidhani kama mimi nitatoa taarifa iliyo sahihi halafu tena kesho ikaonekanika iko mtaani, basi ni mimi mwenyewe niliyoivujisha. Sasa cha msingi mimi nitoe mawazo kwamba tunapokuwa tumepeleka taarifa kwamba ili tusaidiwe, Basi na sisi tusiwe wepesi wa kusema maneno kwamba wewe umeshapeleka taarifa yako, iwe taarifa yako imekaa vizuri, subiria uone matokeo. Kama hautaona matokeo kwamba ile kazi imefanyika, bado una uwezo wa kurudi na kwenda kuulizia kwamba je, nilileta taarifa hii kiongozi, lakini naona haijafanyiwa kazi na bado ipo. Sasa wahalifu wakubwa tena tunakuwa ni sisi wenyewe ambaye kwamba taarifa umepeleka, hata yule mtuhumiwa ambaye alikuwa anatakiwa akakamatwe anapata taarifa kabla wale ulioambia hawajafika. Sasa hapo ni nani wa kulaumiwa? Ni sisi wenyewe ndio tunaosababisha haya makosa yanaendelea kuwepo. Kwa hilo tu, kwa sababu mjumbe mwingine alishayaongea hayo mengi, mimi nafikiri niwakilishe hilo. Asante.
Mimi kwa majina naitwa Martin Otieno, ni kamishna msaidizi wa polisi na ni kamanda wa polisi wa mkoa wa Dodoma. Leo tumekuja kuzungumza na wananchi wa kata ya Ihumwa ili basi tuweze kuona ni njia gani sahihi ambazo zitaweza kusaidiana kuhakikisha kwamba swala la ulinzi na usalama katika kata hii ya Ihumwa inakuwa ni salama zaidi. Kwa hiyo tumezungumza na wananchi, wananchi wametoa mawazo yao, tumewaelimisha, lakini kikubwa tumewasisitiza kwamba ni vizuri tuanzishe vikundi vya ulinzi shirikishi katika mitaa yetu hii, na wale ambao wanakuwa hawana uwezo wa kuingia mtaani na kulinda, basi waweze kuangalia ni jinsi gani ambavyo wanaweza kuvisaidia vikundi hivi, kwa maana kuwasaidia hawa vijana waweze kuingia mtaani na kufanya masuala ya ulinzi. Lakini pia tumewaambia wahalifu ni watu ambao tunaishi nao, ina maana wahalifu wanaishi kwenye nyumba zetu. Kwa hiyo ni vizuri kwa kushirikiana na jeshi la polisi wao wanatoa taarifa za wahalifu na uhalifu pale unapokuwa unatendeka, ili basi tuweze kuangamua na hatua stahiki za kisheria ziweze kuchukuliwa dhidi ya wale ambao wanakuwa wamegundulika kwamba ni wahalifu kwa njia moja au nyingine. Lakini pia tumeambiwa kwamba tujaribu kuangalia utaratibu wa kujua wageni wote wale ambao wanakuwa wanaingia katika maeneo ya Ihumwa, kwa sababu eneo la Ihumwa ni eneo ambalo ni kubwa, sasa hivi imetanuka, kuna majenzi mengi ambayo yanaendelea na wageni wanakuja ni wengi. Kwa hiyo tumewaasa kwamba ni vizuri kila mgeni ambaye anakuwa anaingia, mwenyekiti wa serikali za mtaa, mwenyekiti wa kitongoji, afisa mtendaji wa kata, afisa tarafa, wafahamu ni wageni gani ambao wanakuwa wameingia na wanaingia kwa sababu zipi. Kama kuna watu ambao wanakuwa wanaingia na wanawatilia mashaka kwa njia moja au nyingine, ni vizuri watoe taarifa ili taratibu za ufuatiliaji ziweze kufanyika kwa huyo mtu mgeni ambaye ameingia, na aweze kujulikana kwamba amekuja hasa kuja kufanya nini na shughuli zake hasa ni nini, ili kama atakuwa anafanya shughuli zile ambazo ni za kiuhalifu, basi hatua stahiki ziweze kuchukuliwa kabla hajatenda vitendo hivyo vya kiuhalifu. Kwa hiyo kwa kifupi sana ndio tumekuja kuwaona hawa wananchi ili tuweze kuongeza wigo wa ulinzi na usalama katika eneo letu, kwa sababu tumewaambia kwamba sisi kwa idadi yetu polisi hatuko wengi kwa kiwango hicho. Kwa hiyo ni vizuri tushirikiane nao, na wameahidi kwamba vikundi vitaanzishwa na askari watakuwepo katika kila kikundi, ambaye watakuwepo wale askari ulinzi shirikishi kama watano au sita. Tutawapa askari wawili ambao watakuwa wanatembea nao kwa ajili ya kufanya doria katika eneo hili la Ihumwa, tuhakikishe kwamba eneo hili linakuwa salama na wananchi wanajiletea maendeleo bila kuwa na wasiwasi. Kitu ambacho nawaambia wananchi wa mkoa wa Dodoma wasio na wasiwasi, jeshi la polisi tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba mtu yeyote yule ambaye anahisiwa kwa njia moja au nyingine kwamba anafanya vitendo vya kiovu, tutahakikisha kwamba tunamfikia na hatua stahiki zinachukuliwa kabla hawajaleta madhara katika jamii zetu.
Ripoti kamili kutokea hapa mtaa wa Chang'ombe, kata ya Ihumwa. Mimi ni Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV.